Mpendwa wa dhamana, mahali popote jioni ya leo, mahali popote ulipo, Yesu Kristo ako na uwezo wa kukusaidia. Hallelujah! It is such a wonderful evening, beloved people, when once again the Lord has enabled us to have a very wonderful day, and it is ending in such a very historic way. I thank God very much for all of you. You can greet me wherever you are. This place where I'm coming to you from, hapa ndio sasa ndio park, mahali watu wakishatoka kazi jioni wamechoka, wanakuja wanatuliza roho hapo, wanatulia, wanapumzika. Watu wanapumzika. Saa hizi unaona watoto wamefunga shule, wengine wanacheza hapa, na hata kuna wakati pia unaweza kuja hapa upate ng'ombe hapa. If you can see behind me at the very end, the farthest end, unaweza ona kuna ng'ombe hapo, kuna mang'ombe hapo zina they are grazing, they are grazing. So wapendwa wa dhamana, nimeshukuru Mungu sana, nashukuru Mungu sana jioni ya leo tumekuwa na siku njema sana. Kwa hakika Mungu ametuwezesha, ametuhifadhi, ametufikisha hadi mwisho wa siku. Kwa hivyo shukurani zote tunamrudishia Mungu Baba. Wapendwa, nipate kuwaaga tu na neno moja. Najua ya kwamba mambo si mazuri sana, inafika wakati hata hakuna amani kwa hiyo nyumba. You find a situation whereby a husband and a wife, yaani sasa kila mtu akiingia kwa nyumba anajipikia chakula yake, anajioshea vyombo zake, alafu kisha wakati anataka kutoka asubuhi kuenda ziara, kuenda kufanya mambo yake, kazi na mambo za siku, anatuma message kwa WhatsApp, anamwambia mimi sasa nimeshaenda, sasa wewe utajipanga. Na you know the Bible is telling us to live in peace with all men, to live in harmony. And what can help you live in harmony is now to trust in God and pray to God. Hiyo jambo gumu, what you are going through right now, you bring your petition to God. God will help you, He will carry you through. There is nothing that God cannot handle in this life. Najua ya kwamba mambo si rahisi saa hizi. Bibi na bwana wanaishi kwa nyumba moja, na wakiwa kwa nyumba wana communicate kwa WhatsApp. Alafu akienda kulala, kila mmoja ako na room yake ya kwenda kulala. Kila mmoja akikuja, bibi akikuja kwa nyumba jioni amechoka, anajipikia chakula yake, alafu anajioshea vyombo zake. Bwana pia, the husband pia akikuja jioni amechoka, anaingia kwa nyumba, anajipikia chakula yake, anajioshea vyombo zake, alafu anaenda kulala kwa room yake. Bibi pia hivyo, the wife also does the same. So najua mambo ni mabaya sana. What you need to do, pray to God, he will help you. Najua sahii mambo si mazuri, hata muongeleshani, mnaongeleshana kwa WhatsApp. Ukitoka asubuhi unaambia mwenzako mimi sasa nimeenda. And sometimes there is no even communication. Kila mtu tu anafanya tu vitu zake vile anataka. Unaamuka tu unatoka unaenda, unarudi tu wakati wenye unataka. Kwa hivyo kile ambacho inaweza kukusaidia ni wewe umrudie Mungu Baba, wewe uombe Mungu akusaidie. Yeye tu ndiye anaweza kuleta mafanikio katika hiyo ndoa yenye iko karibu kusambaratika. Ni yeye tu anaweza kuleta mabadiliko katika hiyo ndoa. Ufai sasa kuanza kuenda kwa waganga, ufai kugeukia waganga wale ambao wanaomba sijui na mishumaa, wanakuambia ulete kuku nyeupe na nyeusi na nyekundu. Yaani hizo haiwezi kukusaidia. Kila ambacho inaweza kukusaidia ni wewe sasa umkimbilie Bwana Yesu, kwa sababu usaidizi wako utapatikana kwa Bwana Yesu. Usaidizi wako haitapatikana kwa wale ambao wanaomba na mishumaa, kwa wale ambao wanakufanyia ulaghai, kwa waganga, wenye wanakufanyia witchcraft. Hii haiwezi kuleta mabadiliko ama mafanikio katika ndoa yako. Kitu tu yenye inaweza kuleta mabadiliko na mafanikio katika hiyo ndoa ni wewe ukubali kumfuata Yesu, uache kutenda mabaya, uombe. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia, atatatiza, ataleta suluhisho katika hilo tatizo. Mungu atakusaidia, atakupigania. Usitorokee waganga, uanze kuenda sijui unaenda kuombewa Tanzania, ati sasa mambo haikui vizuri, mimba imekataa kushikana, kushikika, ati sasa umeenda uombewe Tanzania kwa waganga huko.
Wacha nikuambie, hiyo ni ibada ya sanamu na Mungu hapendi ibada ya sanamu. Wewe unafaa umkimbilie Bwana Yesu na utakuwa salama. Mungu atakusaidia. Ni yeye tu anaweza kuingilia kati wakati maneno ni magumu, wakati sasa ndugu amekutoroka, amekuacha hapo na familia, watoto wachanga, unashindwa utaanza aje, pengine hata huna kazi ama unafanya biashara ndogo ndogo na biashara pia imekuwa chini kidogo, haifanikiwi. Sasa ni Mungu tu anaweza kukusaidia. Mungu tu ndiye anaweza kukuwezesha. Hata kama wewe ni ndugu na bibi yako, your beloved wife, alikutoroka akakuacha, sasa wewe unafaa umkimbilie Yesu, atakusaidia. Umkimbilie Bwana Yesu, atatatua hilo tatizo. Mungu atakusaidia, atakuwezesha. Haufai sasa ukuwe ati sasa wewe unaanza kugeuka kwa waganga, wewe sasa umekuwa ni mtu tu, umeanza kuenda kwa waombezi wale wenye wanakudanganya na wanakulaghai, wanakunyang'anya pesa, wanakuibia, wanakuambia ulete pesa mingi sana wakuombee, na hakuna mabadiliko katika hiyo ndoa. Umeenda umeombewa, umewekeza pesa mingi sana. Ulikuwa unaenda unaombewa, unapeana pesa mingi sana, na hao wanaendelea kukula kunona, na wewe unaendelea kuteseka na mashida zako. Sasa kile tu ambacho kinaweza kukusaidia jioni ya leo ni wewe umkimbilie Bwana Yesu, atakusaidia, atatembea pamoja na wewe, atakuwa na wewe siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wa dhamana. Hiyo tu ndio inaweza kukusaidia. Unajua huku nje unatembelea waganga na kuambia ndio ulete shilingi 100,100. Anakwambia enda ulete kuku, anakwambia enda ulete kifaranga, anakwambia enda ulete ng'ombe. Na pesa pia umempea pesa mingi sana, alafu kisha baadaye hakuna kitu yote yenye anasuluhisha katika hiyo ndoa. Unabaki na mashida zako ukiteseka. Unabaki tu na mashida zako hapo, unashindwa sasa itakuwaje? Kwa hivyo wapendwa wa dhamana, siku ya leo ningependa kila mmoja wenu popote ulipo jioni ya leo, kumbatia wokovu, kumbatia Bwana Yesu, kubali kutembea katika uaminifu, kubali kuokoka, wacha matendo mabaya, kuwa mwaminifu mbele za Mungu, mtumainie Bwana Yesu. Wewe kuwa mtu mwenye unamcha Mungu, tengana na mambo maovu, tengana na matendo maovu. Wewe kuwa mtakatifu, tembea katika utakatifu, katika uhaki, na kwa hakika Mungu ataendelea kukusaidia. Wapendwa wa dhamana, Mungu akapate kuwabariki sana jioni ya leo. Mungu nawaombea sana, Mungu aendelee kuwasaidia. Najua mnapitia mengi, mambo ni mengi saa hizi, kila mmoja analia, kila mmoja kuna kile ambacho kinamtatiza katika haya maisha. Pengine ni njaa, pengine ni hali ya afya, umekuwa ukigonjeka, pengine umekuwa tu ukiteseka, hata kazi hakuna, yani wewe umekuwa tu mtu wa mashida, unashindwa sasa utakuwa mgeni wa nani? Kimbilia Bwana Yesu, atakusaidia. Usiende kwa waganga, waganga watakunyang'anya, au ni wakora, hakuna kitu yote yenye watakusaidia nayo, hawataleta suluhisho yoyote katika maisha yako. Mpendwa, kimbilia tu Bwana Yesu, yeye tu ndiye ako na uwezo wa kukusaidia. Wakati unapofika mwisho katika haya maisha, kimbilia Bwana Yesu, atakusaidia. Wacha kukimbilia waganga, au ni wakora, wanyang'anyi, watakunyang'anya ubaki kuwe maskini, ubaki kama wewe ni maskini, pesa zako zote zimeliwa. Utabaki kama wewe sasa uko katika hali mahututi. Ndio kwa sababu nawaambia siku ya leo, mpendwa wa dhamana, mahali popote jioni ya leo, mahali popote ulipo, Yesu Kristo ako na uwezo wa kukusaidia. Mungu Baba ako na uwezo wa kutatiza hilo shida lako. Mungu ndiye ako na uwezo wa kukusaidia. Wakati wanadamu wanakutoroka, unabaki peke yako, kimbilia Bwana Yesu, atakusaidia. Wakati watu wa familia, majamaa, marafiki wanapokutoroka kwa sababu umekuwa mtu wa mashida, ni Mungu tu ako na uwezo wa kukusaidia. Kwa hivyo mimi yangu jioni ya leo ni kukuwakaribisha mupate kuokoka, muache maovu, mutembee pamoja na Bwana Yesu. Kwa hakika atawasaidia katika kila siku ya maisha yenu hapa duniani. Bwana Yesu awabariki sana wapendwa, asanteni sana kwa muda wenu. Mungu awabariki sana, awe pamoja nanyi, awatendee mema, awe pamoja nanyi kila siku ya maisha yenu hapa duniani. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Shalom, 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 shalom. Haleluya.